The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumanne ya tarehe 23 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema kuufahamu upendo wake. Kuufahamu upendo wake. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura 17 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, na ulimwengu upate kujua ya kuwa wewe ndiwe uliyenituma na kuwapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema Mungu anakupenda kama jinsi anavyompenda Yesu. Je, ukweli huu umeshaingia ndani ya roho yako? Ukweli huu ukiingia ndani ya roho yako utabadilisha kabisa kila kitu kuhusu maisha yako. Miaka mingi iliyopita nilipogundua mstari huu, nilipaza sauti, nikalia, nikacheza na kupiga mayowe kwa furaha. Wow. Mchungaji anaendelea kwa kusema upendo wa Mungu kwetu ni zaidi ya maelezo na ufahamu wa kibinadamu. Katika Warumi sura 5 mstari wa 8 Biblia inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Wow. Na Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema thamani yako kwa Mungu ni gharama aliyolipa kwa ajili ya wokovu wako, ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani, kama mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa ya Kristo. Hii ni waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Mchungaji anaendelea kwa kusema hili linapaswa kukusaidia kuthamini zaidi asili ya upendo wake wenye ukubwa usiopimika wala kutamatika. Katika Efeso sura 3 mstari wa 17 na 18, Roho Mtakatifu kwa njia ya Mtume Paulo aliomba kwamba tupate kuwa na shina na msingi katika upendo ili tuweze kulifahamu pendo la Baba lisiloweza kupimika. Haleluya. Zaidi ya hayo, katika Warumi sura 8 mstari wa 32, Mtume Paulo aliuliza swali lenye kuchochea fikra alipotafakari juu ya upendo usio na kifani wa Mungu kwetu. Aliuliza, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Wow.
Na kwa maneno mengine, kwa nini mtu yeyote awe mgonjwa, awe dhaifu, awe maskini, awe ombaomba, aliyevunjika moyo, mwenye huzuni au kuishi maisha duni, ukilinganisha na namna ambavyo Baba anatupenda? Mchungaji anamalizia kwa kusema, kuelewa upendo wa Baba yetu wa mbinguni kutakuondolea woga, kutakuondolea magonjwa na kila kitu kinachohusiana na shetani na giza maishani mwako. Maelezo ya Mathayo ya kile Bwana anasema, ya kile Bwana alichofanya kama onyesho la upendo wake kwa watu yanathibitisha hili. Inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri Injili ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina katika watu. Hii ni Mathayo sura ya 9 mstari wa 35. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mwenye upendo daima, asante kwa upendo usio na kifani. Asante kwa upendo usio na kifani na usiopimika ambao umeumimina kwa wingi kwangu. Inafurahisha sana kujua kwamba mimi ni wa pekee na wa thamani kwako. Ninatembea katika ufahamu wa upendo wako usiopungua leo, na ninadhihirisha na kuangaza upendo wako katika ulimwengu wangu. Katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Waefeso sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 19, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 9 na Samuel wa kwanza sura ya 18 na sura ya 19. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 9 na Zaburi sura ya 127 na sura ya 128. Haleluya, umebarikiwa sana. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.